Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba sakata la Feisal Salum Fei TOTO ambalo Feisal wakati akiwa katika Falme za Kiarabu aliitwa Tanzania tarehe 6 ya mwezi huu, huku ikitakiwa kwamba aje asikilize shauri lake, shauri ambalo klabu ya Yanga kupitia uongozi wake walilipeleka katika kamati ya hadhi na wachezaji ya TFF, na sakata hilo ni kuhusiana na mchezaji Feisal Salum kuvunja mkataba kinyume na sheria na utaratibu uliowekwa na shirikisho la soka duniani, yani FIFA. Sasa shauri hilo lilisikilizwa siku ya Alhamisi hadi Ijumaa, na Ijumaa mosi yakatolewa majibu ya mwanzo, na majibu hayo ni kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF walikubaliana kwamba kulingana na shauri hilo tayari Feisal anatambulika kama mchezaji halali wa Yanga ambaye ataendelea kuitumikia timu hiyo hadi Mei 30, 2024. Lakini kamati hiyo ikadai kwamba itatoa maamuzi ya moja kwa moja Jumatatu yake. Ukitazama Jumatatu yake kila mmoja alisubiri, lakini tukaona Jumatatu ikafika, kila mmoja akazungumza kiupembeni. Mfano mwenyekiti wa kamati hiyo yeye akasema ikigundulika kwamba timu mojawapo ya Tanzania ndio imemshawishi Feisal kuvunja mkataba kinyume na sheria na utaratibu, basi timu hiyo itafungiwa. Na huku ikiwa inatajwa Azam ndio imehusika pakubwa kumshawishi, lakini pia na Feisal hatofumbiwa macho kuvunja mkataba kinyume na sheria, kwamba naye atafungiwa. Ndio wadau wakaanza kuja juu, mchezaji kataka kuvunja mkataba utamfungia vipi? Zaidi ya kwamba kutakuwa kuna sheria na mambo mengine kadha wa kadha, labda tu ajiunge katika timu na mengine kama kwamba swala la kimkataba itapelekeaje umfungie mchezaji, kwamba kwa nini ngazi za juu zinataka kutumia ubabe kumnyima haki mchezaji. Nadhani wengine wanakuwa wanazungumza hayo kwa sababu ni upande mmoja au mwingine. Muda mwingine ni wale ambao wanakuwa katika upande wa has, yani negative, wale upande wa upinzani wanaoipinga Yanga ndio wale ambao walikuwa wanasupport upande wa Feisal. Sasa kila mmoja akasubiri majibu hayo yatoke au iwe vipi, lakini majibu ya mwanzo ndo kama yana confirm kila kitu kwamba Feisal tayari kamati imeruhusu Feisal aendelee kucheza Yanga, yani kamati imetoa ushindi upande wa Yanga. Sasa mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Jemedari Saidi kutokea TV3 amezungumzia shauri la Feisal kuanza upya. Yani Feisal Salum ameomba marejeo, yani review ya Yanga ikimuita kambini. Sasa ndo caption ilivyo kwamba Feisal Salum aomba marejeo review Yanga ikimuita kambini. Basi nami kama kawaida yangu na pita na habari nzima ili tujue kinachoendelea. Chini kaweka caption. Kwanza kuna caption mbili. Kuna hii caption ya maelezo kuhusiana na CAS, mahakama ya usuluhisho wa kimataifa. Sasa ni kama wengi walidai kwamba Feisal anaenda kule ili aweze kulipeleka shauri lake pakubwa zaidi, lakini sasa Feisal ameomba kesi ifanyiwe review. Sasa Feisal Salum kwamba ameomba marejeo review Yanga ikimuita kambini. Sasa nitaomba nisome taarifa ya chini hii ya juu ya lugha ya Kiingereza wakielezea mambo ya CAS. Sasa chini Jemedari Saidi kaandika ujumbe wote au ujumbe kwa uzima kuhusiana na sakata hili na Feisal kuomba marejeo review ya Yanga ikimuita kambini. Chini ameweka caption hiyo kwamba Feisal Salum aomba marejeo review Yanga ikimuita kambini. Kiungo wa kimataifa wa Tanzania Feisal Salum Abdalla Fei TOTO amewasilisha juzi maombi yake kwenye ofisi ya katibu mkuu wa TFF akitaka kamati hiyo ya hadhi na haki za wachezaji na wanachama ipitie upya shauri lake na irekebishe hukumu yake na kumpa haki. Feisal Salum alivunja mkataba na Yanga Sports Club tarehe 22 ya mwezi wa 12 2022 kwa maandishi akitumia kipengele namba 14 ibara ya 7 cha mkataba baina yake na Yanga, ambapo ilimpasa kuilipa club pesa ya usajili aliyopokea pamoja na mshahara wa miezi mitatu tu. Yanga Sports Club walipinga jambo hilo na kulalamika TFF, ambako ilipelekwa kwenye kamati ya husika na shauri hilo lilisikilizwa hadi hukumu kutoka, ambako kamati ilimwamuru Feisal kubaki Yanga. Mchezaji anaona kamati haikufanya sawasawa na haikujitekelezesha, kwamba haikujielekeza kwenye hoja, kwamba kamati haikujielekeza kwenye hoja issues.
ambazo zililetwa mezani kwa pande zote mbili. Badala yake ilisema yeye anapaswa kurudi Yanga, kitu kwamba kitu haukuwa hoja, Kidogo maandishi yake kuna muda yanakuwa yamechanganywa, lakini nadhani hapa kwa kulitafsiri kwa upana zaidi ni kwamba kamati iliamua kusema kwamba bwana, kulingana na mkataba Feisal ni mchezaji wa Yanga, lakini wao hawakuangalia hoja yenyewe, kwa nini kavunja mkataba. Hiki ndio anachokilalamikia Feisal, na ndio maana ameomba review kabla ya kurejea kambini Yanga. Nadhani kumbuka kichwa cha habari, nataka nisiende nyuma au kinyume na kichwa cha habari kilivyo, ili tusije ikaonekana nimedanganya kokote. Kichwa cha habari kinasema Feisali Salum aomba marejeo, review, Yanga ikimuita kambini. Yanga wamemuomba arudi kambini, lakini yeye kabla ya kurudi kambini ameomba review ifanyike katika kamati ya hadhi na wachezaji ya TFF. Sasa hapa tunaweza kuendelea. Walitegemea kamati ijielekeze namna ambavyo alivyovunja mkataba Feisal ilikuwa sahihi au sio sahihi. Sasa yeye ndo alichotarajia kwamba uvunjaji wake wa kimkataba ulikuwa ni sahihi au sio sahihi. Je, kavunja kwa kutazama vipengele vipi? Lakini wao kiujumla wamesema Feisal ni mchezaji wa Yanga. Sasa inamaanisha anawalaumu kwamba wao wamefanya maamuzi kinyume na shauri jinsi lilivyokuwa limepelekwa katika kamati hiyo. Yeye alitegemea kwamba wao waangalie kuvunja kwake ilikuwa ni sahihi au sio sahihi, na je, kama amevunja amefuatia vipengele vipi katika mkataba wake ambao aliusaini, mkataba wa miaka 4 kulingana na nilivyokuambia mkataba wake mwisho ni lini. Lakini pia habari inaendelea tena hivi: kama sahihi mkataba uvunjike, na kama sio sahihi mchezaji aadhibiwe na sio kumlazimisha kurudi. Kwamba kama ni sahihi sawa, ataendelea na kula anakotaka kwenda, lakini kama sio sahihi basi mchezaji apewe adhabu, lakini sio kumlazimisha kurudi sehemu ambayo alikoshindwa kufanya kazi kwa sababu ambazo alizisema wazi mbele yao alipohojiwa. Haya, tunaendelea. Wanasisitiza mchezaji sio mtumwa na kulazimishwa kufanya kazi mahala ambapo anaona mazingira yake ni magumu na sio rafiki tena. Kwamba wao wanamlazimisha mchezaji aende kutumikia sehemu ambako hapataki, yeye kwake anaona sio sahihi. Sasa TFF wanalazimisha vipi wakati amevunja mkataba kulingana na vipengele vilivyokuwa katika mkataba wake ambavyo aliona ni sawa yeye kufanya vile? Haya, sawa, tunaendelea na habari. Ujumbe kidogo ni mrefu kulingana na shauri hili la Feisal. Upande wa mchezaji wanalaumu kamati kushindwa kutoa adhabu kwenye hukumu yake, kitu ambacho wanakiona pia sio cha kawaida kwa mtu aliyekosea. Badala ya kumpa adhabu unamlazimisha kurudi alikoshindwa kuishi. Kwamba kama alikosea kuvunja mkataba, kwa nini kamati isingempa adhabu kwa kosa lile? Badala yake wanamlazimisha arejee ndani ya Yanga. Kwamba kama alikosea basi kwa nini hakupewa adhabu? Haya, habari hii ni ngumu na ni tata kweli kweli. Haya, sawa, habari tena inaendelea. Wanaoji au kamati inaamini kumrudisha Yanga ni kumwadhibu pia. Wana imani kamati ina watu weledi, wajuzi na wa mambo na wabobezi, kwamba wanasema hivi: wana imani kamati ina watu weledi, wajuzi wa mambo na wabobezi ambao wanazijua sheria, kanuni na taratibu zinazotumika na FIFA Dispute Resolution Chamber pamoja na CAS. Sasa CAS hapa wanahitaja ni ile mahakama inayosuluhisha masuala ya kimichezo duniani. Haya, Yanga yamuita kambini. CEO wa Yanga Sports Club jana amemtumia barua Feisal akimtaka kujiunga na wenzie kambini tayari kwa maandalizi ya mashindano mbalimbali. Bin Kazumal, the voice of voiceless. Mimi naomba niishie hapo. Comment za wadau ni nyingi, nyingine zimejawa na matusi. Mimi naishia hapo, ndo sakata la Feisal lilipofikia. Maamuzi haya ya Feisal ya kuomba review kwamba warudie lile swala ili apate haki yake, yani ni kama haitaki Yanga kabisa. Swala hili unalizungumziaje? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye. Je, Yanga waendelee kung'ang'ania au waachane naye? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye comment.